Kuna haja ya kutizama upya mfumo wa ajira ya nchi zetu, na moja ni ikiwa tunaamini kwamba taifa letu linahitaji kuwa ni taifa lenye usawa na taifa ambalo kila mmoja anapata kipato kinachomtosheleza katika mahitaji yake ya msingi, basi kuna jambo moja ambalo mimi nadhani haliko sawa. Kwa mfano, ni wazi kwamba taifa lolote ili liweze kuendelea ni lazima liwe na kundi la watu wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa ambao watatengeneza enterprises ndogo ndogo kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa kuelekea katika viwanda na kutengeneza makampuni makubwa. Sasa watu hawa mara nyingi ni watu wenye nguvu ambao ndio kundi lenyewe wanaweza kuwa vijana au watu wazima. Sasa watu hawa, moja ya jambo ambalo la msingi lazima wawe nalo si tu yale maarifa ya msingi ya ile biashara na mazingira wezeshi, lakini ni eneo la mtaji. Lazima wawe na mtaji. Sasa ikiwa mfumo wetu wa ajira nchini haujaweka kipaumbele kwa vijana kutoka kwenye familia maskini wawe ndio wanaoajiriwa na serikali zaidi, bila kuondosha vigezo vya msingi, lazima wawe na sifa za msingi za maarifa na kila kitu. Lakini ikiwa kama serikali itaajiri zaidi vijana kutoka kwenye familia maskini na hawa ambao wanatokana na familia zenye uwezo wakawa wameachiwa mazingira na fursa ya kujiajiri, kwa maana ya kwamba kwa sababu hawa tunaamini kwamba wanaweza kupewa mtaji na wazazi wao na familia zilizowatengeneza, maana yake wataanzisha biashara kubwa, wataanzisha enterprises na wataendeleza mfumo mwingine wa kijamii. Na hawa ambao wanatokana na familia duni, maana yake serikali itawapa mifumo ya ajira na watazalisha kupitia huko na watakwenda kuhudumia familia zao. Maana yake mtakuwa na jamii ambayo uchumi utakutana, kwamba hawa wamepitia huku kwenye ujasiriamali, wana uwezo wa kuendesha hivi, na hawa wamepitia kwenye ajira za serikali, maana yake mnakutanisha uchumi huku. Sasa hii ya kuongezea watu wenye uwezo, wenye fedha, mnashika fedha, mnarundika juu ya fedha kwamba ni kichuguu juu ya kichuguu, kwa kweli mimi naona haijakaa vizuri, na ndio maana utaona kundi kubwa la vijana ambao pengine walipaswa hawa ndio wawe katika mifumo ya serikali au ajira za serikali hawaguswi na ajira hizo. Kwa hiyo inakuta mtu aliuza shamba, mtu aliuza mbuzi, mtu aliuza kila kitu wakati anakwenda kusoma, lakini amemaliza hana pa kwenda. Sasa huyu ambaye ana uwezo akimaliza, ambaye tunadhani kwamba wazazi wake na familia yake wangemwezesha huyu aende kwenye biashara kubwa, asafirishe mambo huko, apeleke bidhaa nje, huyu anakuja tena ndani ya serikali. Huyu ambaye ilitakiwa awe ndani ya serikali hayuko ndani ya serikali. Kwa hiyo kuna tatizo. Mimi nadhani wizara husika na serikali kwa ujumla chini ya Mama Samia iangalie mfumo wa kuajiri watu, kwamba wale ambao wana uwezo, familia ambazo zinajiweza, haina sababu ya kuendelea kuwarundika ndani ya ajira za serikali. Na familia zile ambazo ni maskini, ambazo hazina chochote, ambazo zimeuza kila kitu katika kuzipata elimu, ambazo zimeuza kila kitu katika kuipata hatima yao, ndio familia ambazo nadhani zizingatiwe sana, pamoja na kuwa lazima vigezo vizingatiwe vya uweledi, lakini kwa kweli ajira ya serikali iamuliwe na uwezo. Umaskini uzingatiwe sana katika eneo la ajira, kwamba wale ambao ni maskini wapewe fursa zaidi, na hawa ambao ni matajiri ambao wanatokana na familia bora zaidi waachiwe fursa ya kwenda kwenye kujiajiri na kuanzisha biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni mweledi sana na naweza kuliangalia hili ili angalau kupunguza pengo lililopo kati ya wenye nacho na wasiokuwa nacho.